Lina ujumbe unaosema ugumu uliorahisishwa na kazi ya Mungu. Ugumu uliorahisishwa na kazi ya Mungu. Na maandiko yetu ya msingi ya ujumbe wetu tunayapata kwenye kitabu cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ile ya 40 mstari ule wa 7 na ule wa 8. Sambamba na mistari hiyo tutasoma pia kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa kwanza. Na tunasoma hivi kwenye kitabu cha Mwanzo 40 7 mpaka 8. Akawauliza maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana mwenye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali mniambie. Yohana 14 anasema mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika maandiko ambayo tumeyasoma tunaona katika maisha ya mwanadamu tangu anguko la Edeni, maisha ya mwanadamu huwa yanapitia katika vipindi tofauti tofauti, vipindi vya mafanikio, vipindi vya kufurahi, vipindi vya kushangilia, lakini wakati mwingine pia huwa kuna vipindi vya ugumu. Yaani kuna mambo magumu ambayo yanaweza yakatokea katika maisha yakawa ni magumu kwa muhusika ambaye yameweza kumtokea au kumpata. Na maandiko ambayo tumeyasoma yanaonyesha ugumu waliokutana nao watumishi wa Farao. Walikutana na ugumu, na tukaona ule ugumu ukawapelekea wao wakawekwa gerezani. Na wakiwa gerezani tunaona wanakutana na ugumu mwingine, wanaota ndoto ambayo hawaelewi maana yake, hawaelewi tafsiri yake, na hilo jambo linawaletea fadhaa, wanafadhaika. Na tunaona kule gerezani pia kulikuwa na mtu ambaye Mtu wa Mungu ambaye alikuwa na majibu ya fadhaa zao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini ukiendelea zaidi kusoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, ukiendelea kwenye ile sura ya 41 mstari ule wa 8 na wa 9, Mwanzo 41 mstari ule wa 8 na wa 9, tunapata habari za Farao. Kwenye ule mstari wa 8 na wa 9 tunasoma hivi: hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria mambo hayo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona kule tuliona watumishi wa Farao waliweza kuwa na fadhaa kuhusiana na ugumu ambao walikutana nao, kama ambavyo tumeona ule ugumu uliosababisha wao wakawekwa gerezani. Lakini pia tunaona hata huko gerezani, hata kama walishazoea kule gerezani, lakini tunaona siku moja wakaota ndoto, na cha kushangaza wote waliota ndoto, lakini kila mtu na ndoto yake, na hiyo ndoto ikawafanya waamke wakiwa hawana uchangamfu, nyuso zao zikiwa zimekunjamana. Na tunaona kwenye lile gereza kulikuwa na mfungwa mwingine, mtu wa Mungu, Yusufu, ambaye alikuwa nao gerezani. Na Yusufu alipowaangalia akaona hawa watu leo wako tofauti na siku zote. Na tunaona mtu mwenye majibu ya watu huwa anaelewa kila kinachoendelea. Na kwa sababu Yusufu alielewa, ndo kama ambavyo tumesoma, tunaona anawauliza kwa nini wameamka wakiwa na fadhaa. Na tunaona majibu ambayo wanamwambia Yusufu. Wanamwambia kwamba fadhaa zetu zinatokana na ndoto. Tumeota ndoto ambazo kila mmoja ajui tafsiri yake. Kwa hiyo huo ndio ugumu ambao tumekutana nao. Na huu ugumu unahitaji majibu. Ninachotaka ukione hapo ni kwamba hawa walikuwa watumishi wa Farao, lakini walikutana na ugumu. Kwenye sura ya 41 mahali ambapo tumesoma kuhusu pia ndoto ya Farao, ukianza ule mstari wa kwanza unaona Farao alivyoota ile ndoto, inaelezea pale kwa kirefu. Lakini nimechukua tu sehemu ambayo ule mstari, sehemu ambayo Unaonyesha ya kwamba hata Farao baada ya kuota ile ndoto na yeye akawa amefadhaika. Na tunaona maandiko yanasema akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa hiyo ninachotaka ukione hapo ni kwamba ugumu huwapata watu wote bila kujali imani zao. Hata wale wenye imani sahihi na Mungu, ugumu huwapata. Tunapomwangalia Ayubu, maandiko yanasema alikuwa ni mtu mkamilifu aliyemcha Mungu na kuepuka uovu, na Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Lakini pamoja na Mungu kujivunia Ayubu na kusifia imani yake hata kwa shetani ya kwamba hakuna mtu mwenye imani kama Ayubu, lakini tunaona pia ugumu ulimpata Ayubu. Mambo magumu yalimpata Ayubu, na Mungu aliruhusu mambo magumu yampate Ayubu ili kuthibitisha imani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ugumu huwapata watu wote bila kujali imani yao, hali yao, ni maskini au tajiri. Ugumu huwapata watu wa hali zote. Lakini pia hapa tunaona ugumu huwapata pia watu wote bila kujali nafasi zao. Hapa tunaona hizi fadhaa ambazo zilimsumbua Farao. Farao alikuwa ni mfalme, na kama ambavyo tumeona, kwa sababu alikuwa ni mfalme, kwa hiyo alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu, alikuwa na watu wa kila namna, alikuwa na wachawi, alikuwa na watu wa kila namna, alikuwa na viongozi wa dini, alikuwa na kila kitu. Lakini tunaona anakutana na ugumu. Unajua, wakati mwingine ni rahisi kufikiria kwamba mtu akiwa na nafasi fulani, labda tajiri au ana cheo, mtu mkubwa, ni rahisi kufikiri kwamba huyu akutani na ugumu. Lakini nataka nikwambie, watu walio wengi wenye nafasi za juu, hata matajiri, ndio wenye kukutana na ugumu mkubwa kuliko hata maskini. Ndio wenye mahangaiko mengi, ndio wenye fadhaa nyingi. Kama ambavyo tumeona huyu Farao aliamka na fadhaa. Na kibaya zaidi sasa, ule ugumu ambao hawa watu wenye nafasi hizo za juu, badala ya kumtegemea Mungu na kumshirikisha Mungu, wanategemea waganga na wachawi, kama ilivyokuwa kwa Farao. Mahali ambapo hakuna matumaini. Maandiko yanasema ya kwamba pamoja na Farao kuagiza wenye hekima, wachawi na waganga wote, lakini hawakuweza kumpatia majibu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hawakuweza kumpatia majibu, lakini tunaona ugumu ulirahisishwa pale ambapo wale watumishi wa Farao ugumu wao au mlango wa jaribu lao ulipata ufumbuzi au ulirahisishwa kwa sababu tu ya uwepo wa mtu mmoja wa Mungu anayejitambua, Yusufu, mtu mwenye majibu ya watu. Wakati hao watumishi wa Farao wanafadhaika, anawaambia, niko hapa, nina majibu kwa ajili yenu. Haleluya, haleluya. Ni kama yule askari aliyekuwa anawalinda Paulo na Sila, alipogundua ya kwamba milango ya gereza imeshafunguliwa, maandiko yanasema akataka kujiua, lakini Paulo na Sila wakamwambia, usijiue, hatujatoroka, tuko hapa, tuna majibu yako, tuna majibu ya maswali yako. Na unaona yule askari anawauliza swali, anasema nifanye nini nipate kuokoka? Na jibu lilikuwa ni rahisi tu. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, na kwa kufanya hivyo utaokoka wewe na watu wa nyumbani mwako. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo unapoona thamani ya mtu wa Mungu kuwa mahali ambapo watu wamepoteza matumaini, watu wamekatishwa tamaa na magumu walionayo. Kwa hiyo tunaona uwepo wa Yusufu pale gerezani, na hapo sasa ndipo nimeanza kugundua kumbe Mungu aliruhusu Yusufu awe gerezani kwa kusudi. Ndiyo maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Hebu fikiria kama Yusufu asingekuwa kule gerezani na kutafsiri ile ndoto yao, hao watu ingekuwaje? Wangeendelea na fadhaa zao, wangeendelea na huzuni zenu. Lakini kama ambavyo tumesoma kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza, Yusufu anawatia moyo, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, nipo mimi hapa, ninamwamini Mungu.
Amen.
Kutafsiri ndoto ni kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo msiwe na shaka. Mungu anataka watu wa jinsi hiyo, hata kama hawana umaarufu, hata kama hawajulikani, lakini wanajulikana na Mungu aliye hai.
Amen.
Ukisoma habari za muujiza ambao Naamani alitendewa, chanzo cha muujiza ule wa Naamani, Naamani ambaye pia Biblia inamtaja ya kwamba alikuwa ni mtu mkubwa, mtu maarufu, aliyekuwa na sifa za kuliletea taifa lake ushindi katika kila vita alivyopigana navyo. Maandiko yanasema lakini alikuwa na ukoma. Ndiyo kasoro aliyokuwa nayo, ndiyo jambo ambalo lilikuwa likimfadhaisha kila siku. Anapoenda kuoga anaona ukoma wake, anapobadilisha nguo anaona ukoma wake, hata akiingia kwenye VX, hata akipanda kwenye helikopta, Ukoma uko naye, hata kama angekula chakula gani anachotaka yeye, kwa sababu kuna watu kulingana na nafasi zao wanakula wanachotaka, lakini sio sisi wengine tunakula tunachopata. Lakini kuna watu anakula anachotaka, sio kile anachopata. Sisi wengine tunakula kujaza tumbo, lakini kuna watu ambao kulingana na nafasi zao hawali kujaza tumbo, wanakula vyakula tu vile ambavyo miili yao inahitaji. Wameshauriwa na daktari au wale wataalamu, kwa sababu wameajiri pia wataalamu wa lishe, ndio wanajua huyu mtu anatakiwa ale nini kiasile, hiki ale, hiki asile. Lakini tunaona pamoja na kwamba huyu Naamani alikuwa na nafasi ya jinsi hiyo, lakini kasoro yake moja, maandiko yanasema alikuwa na ukoma, ndio uliomsumbua. Na ukoma tafsiri yake ni dhambi. Kama ilivyokuwa Naamani alivyokuwa anatembea na ukoma wake, ndivyo watu wengi wanavyotembea na ukoma ambao ni dhambi. Kila mahali anapokuwa anatembea na ile dhambi. Lakini tunaona maandiko yanasema mwisho wa ukoma wa Naamani ni pale alipokutana na nabii Elisha. Lakini kabla ya kukutana na nabii Elisha, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa 2 na wa 3, tunasoma hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Haleluya. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Haleluya, haleluya. Unaona faida ya uwepo wa mtu wa Mungu katika mazingira yoyote yale. Jibu la Naamani lilikuwa kwa huyu kijakazi ambaye alichukuliwa mateka, lakini akawa kwenye nyumba ya Naamani. Na kama ambavyo watu wa Mungu wanakuwa na majibu ya watu, na majibu ya watu wa Mungu kwa watu ni kwa njia tu ya kusema kile ambacho unakielewa, kile ambacho unakijua kuhusiana na Mungu wako. Tunaona Yusufu kule anasema kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu. Na hapa tunaona huyu kijakazi anajua ya kwamba Mungu anayemwabudu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Jehova Rafa, yani ni Mungu aponyaye. Na kwa sababu Mungu ni Jehova Rafa, ana uwezo wa kuponya magonjwa yote ikiwemo ukoma. Na sasa anasema ili bwana wake aweze kupona, aweze kutakaswa ukoma wake, anasema light, yani anasema ni heri, Yaani maombi yake anaomba, anasema laiti bwana wangu vile anavyoteseka angelikuwa tuna nabii, angelikuwa tuna mtu wa Mungu karibu, ili tatizo lingeisha. Na ninaona hawa watumishi wa Naamani, naamini Naamani alikuwa ni bwana mwema kwa watumishi wake, alikuwa anawatendea haki. Ninaamini hivyo. Kwa sababu gani? Ukisikiliza kile ambacho huyu kijakazi aliyechukuliwa mateka anachokizungumza, alikuwa anatamani bwana wake awe mzima. Ina maana alikuwa anampenda. Na hapo tunaona kuna mtu mwingine tena akasikia tu yale mazungumzo ambayo huyu kijakazi anamwambia mkewe Naamani, akafikisha kwa Naamani. Kusema tu. Unajua lile alilosema huyu kijakazi lilikuwa ni neno la Kristo. Ni jambo ambalo alikuwa amesikia kutoka kwa Mungu. Na maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia kitu gani? Neno la Kristo. Kwa hiyo baada ya kusikia Naamani pia akaumbiwa imani. Na kwa sababu ule ukoma ulikuwa unamkera, unamgasi, akapeleka ujumbe kwa mfalme kutoa taarifa kwamba ataenda kwa nabii ili nabii aweze kumwombea na yeye aweze kutakaswa ukoma wake. Na tunaona alifanya hivyo. Na ukisoma ile habari unaona kwamba alipokutana na Elisha ukoma wake ulitakaswa kwa maelekezo aliyopewa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona pia hata mfalme Farao kulingana na ugumu aliokutana nao, ugumu wake ulipata wepesi baada tu ya yule mfungwa mmoja ambaye alikuwa amefungwa pamoja na Yusufu. Na wakati huo ukumbuke imeshapita miaka mingapi? Miwili. Kumbuka kwamba wakati Yusufu anawafasiria ile ndoto, yule ambaye ndoto yake ilikuwa ya heri kwamba atafunguliwa na kutolewa na kurudishwa kazini, akamwambia utakapokuwa umetoka kaninenee mema kule, mimi huku gerezani niko kwa kusingiziwa, nilibambikiwa tu hii kesi, nipo tu kwa kusingiziwa, lakini utakapotoka, kwa sababu wewe upo kwa Farao, upo ikulu, wewe ndio uko karibu na Farao, unaweza ukamwambia ukanisemea mema ili na mimi nitoke huku kifungoni. Lakini maandiko yanasema baada ya Farao kuota hii ndoto na kukosa mtu wa kumfasiria, ukiendelea pale anasema huyu mtumishi wake aliyefunguliwa kwenye Mwanzo ile 41 mstari ule wa 9, tunaona anasema hivi: basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Tukaota.
Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari, tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu wakamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Unaona hapo pia ugumu ulirahisishwa tu baada ya kuwepo mtu anayefahamu habari za mtu wa Mungu. Kama ilivyokuwa kwa yule kijakazi wa Naamani, alikuwa na ufahamu wa nabii ambaye anaweza kuondoa lile teso la bwana wake. Na kwa sababu hiyo tunaona ya kwamba ugumu ulirahisishwa na watu wa Mungu, uwepo wa watu wa Mungu, na kwa kutambua kwamba hakuna anayeweza kurahisisha ugumu, hakuna anayeweza kuleta wepesi isipokuwa ni Mungu. Ndio maana sasa hivi kuna msemo watu wanasema, zamani walikuwa wanasema Mungu akipenda, lakini sasa hivi wanasema Mungu akitufanyia wepesi, Mungu akirahisisha mambo yakawa rahisi. Na kwa sababu kurahisisha na kufanya wepesi ni kazi ya Mungu, hiyo ni kazi ya Mungu. Sikiliza, kazi ya Mungu ni kumrahisishia mwanadamu. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 10:13 anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na lile jaribu Mungu ni mwaminifu, atafanya mlango wa kutokea. Hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea.
Amen.
Tatizo ni jinsi ya kuona huo mlango. Haleluya!
Amen.
Tatizo ni jinsi ya kuona huo mlango. Tatizo ni jinsi ya kuufungua huo mlango. Tunapomwangalia baba yetu wa imani Ibrahimu, alipitia majaribu mengi, mojawapo la kutopata mtoto, na tunaona akaja kupata mtoto kwa namna ya ajabu katika uzee wake. Lakini pamoja na kupata yule mtoto, bado maandiko yanasema Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia amtoe huyo huyo mtoto wa pekee. Wewe unafikiri ilikuwa ni kitu rahisi? Lakini maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu alijua ya kwamba hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea.
Amen.
Ayubu pia alijaribiwa, Lakini alijua ya kwamba hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Unamsikia Ibrahimu akisema alipoulizwa na Isaka ya kwamba kuni tunazo na moto tunao na kisu tunacho, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka? Ibrahimu anamwambia Jehova Yire, akiwa na maana ya kwamba katika mlima wa Bwana kondoo wa sadaka atapatikana, kwa sababu Mungu ni mtoaji, kwa sababu Mungu ni mpaji. Lakini vivyo hivyo kwa Ayubu. Ayubu pamoja na majaribu aliyoyapitia anasema, lakini mimi najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai, hatimaye atasimama. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama, nami nitamwona Bwana pasipokuwa na mwili huu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona Mungu, kazi ya Mungu sio kuleta ugumu. Kazi ya Mungu sio kuleta matatizo. Unajua sasa hivi watu kwa kushindwa kutofautisha kazi ya Mungu na kazi ya shetani, hata kazi ya shetani wanasema ni kazi ya Mungu, wanashindwa kutofautisha. Lakini tunaona Yesu alipokuja na kuona hilo tatizo kwenye ile Yohana 10:10 mstari mmoja, lakini amefafanua kutofautisha kazi ya Mungu na kazi ya shetani. Anaanza kwenye kipengele A, anasema mwivi aji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Anaonyesha kazi ya shetani. Lakini kipengele B anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anatofautisha kazi ya Mungu na kazi ya shetani, vitu viwili tofauti. Sasa hivi watu wamepata ajali mbaya au wameuawa tu kikatili, watu wanarahisisha tu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu vipi? Hiyo sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Na shetani anatakiwa kupingwa na kazi zake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kutofautisha kati ya kazi ya Mungu na kazi ya shetani, tunaona Yesu katika wito wake. Ukisoma kwenye Mathayo 11:29 mpaka 30. Mathayo 11:29 mpaka 30. Tunasoma hivi: Jitieni kwanza, nianzie wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa maana nira yangu ni laini Na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Yesu hapa anaendelea kutofautisha kazi yake na ya shetani. Anasema nira yake ni laini. Nira laini haiwezi kuchubua shingo. Mnaelewa nira ni lile kongo analovalishwa wanyama kuvuta, kama ni jembe la ng'ombe au kuvuta mkokoteni. Kwa hiyo nira ya shetani yenyewe ni ngumu. Wanyama wanapovalishwa ile nira, wanapotembea inawachubua, inawasugua, na inapowasugua inawaachia majeraha, inawaachia vidonda. Na ndio maana Yesu akasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, anatumikishwa na shetani. Na anatumikishwa na shetani kwa njia gani? Kwa kufungiwa ile nira. Amefungiwa ile nira, na tunafahamu mnyama unapomfungia nira hana uhuru, hawezi kufanya vile anavyotaka, ila anafanya vile ambavyo bwana wake anataka. Kama bwana wake siku hiyo anataka avute jembe akalime, atafanya hivyo. Kama bwana wake anataka avute mkokoteni, itakuwa hivyo. Lakini hapa sasa Yesu anasema, anaonyesha tofauti kwamba kazi yake yeye, nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa sababu nira ya Yesu haimpeleki mtu kwenye zinaa. Na unajua kwenye zinaa ndiko kuliko na magonjwa mabaya, magonjwa mengine ambayo hata kutibika inakuwa ni shida. Nimewahi kuona mtu mmoja anapewa ushauri, ametibu magonjwa ya zinaa yameshindikana. Sasa aliyempa ushauri sijui, yeye ndio anayejua. Akamwambia badala ya kutumia zile dawa za binadamu atumie dawa za wanyama kama mbwa, kwa sababu na mbwa huwa wanakuwa na magonjwa wakati mwingine ya namna hiyo. Sasa hebu fikiria sasa, huyo mtu ametumikishwa kwenye zinaa, amepata ugonjwa, lakini bado anaambiwa, anapewa ushauri ambao hata sio wa kidaktari, na anahatarisha maisha yake kwa kuchomwa dawa ya mbwa. Mimi sio mtaalamu, lakini tu mimi hata kama naumwa siwezi nikakubali huo ushauri. Lakini unaona ya kwamba hiyo inatokea kwa huyo mtu, na cha kushangaza unaweza kukuta mtu bado ana ugonjwa, lakini bado anaendelea na hizo zinaa, anaendelea kueneza hata kwa watu wengine. Sasa unashangaa huyu mtu kweli yuko sawa? Lakini anafanya hivyo kwa sababu anatumikishwa. Yeye ni mtumwa. Na Yesu alisema mtumwa hawezi kukaa nyumbani hata siku moja. Yeye kukicha bwana wake ndiye mwenye ratiba yake, ndiye anayempangia leo utaenda huku, kesho utaenda huku. Lakini tunaona Yesu anawaambia sasa kwenye wito wake, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mnatakiwa sasa kuvua ile nira ya shetani, kuvua ile nira, kwa sababu haiwezekani kuwa na nira mbili. Haiwezekani kuwa na nira ya Yesu, haiwezekani ukawa pia na nira ya shetani. Yesu sehemu nyingine pia anasema haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Kwa hiyo anasema baada ya kuelewa ulaini wa nira yangu, mnatakiwa kuvua hiyo nira inayowatumikisha na kuwaongoza sehemu mbaya.
Inayowatesa, inayowaletea mateso. Na baada ya kuvua hiyo nira, basi mjitie, anasema jitieni nira yangu. Unaona kuna tofauti hapo kabla kwenye nira ya shetani. Ile nira ya shetani yani ilikuwa inawekwa na yule bwana. Ndio maana anasema jitieni nira yangu, yani kwa hiari yako, ulazimishwi. Baada ya kuelewa sera za Yesu, kwa hiari yako wewe mwenyewe unaamua kujitia nini? Ile nira, kujivalisha ile nira. Ndiko kuishindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona ugumu uliorahisishwa, anasema amri zake sio nzito, amri zake sio nzito. Ukisoma pia kwenye Kumbukumbu la Torati 30:11 mpaka 14.